Anaingia nani huyo? Coach Cedric KAZE.
Karibu sana coach.
Coach Cedric KAZE amerudi tena, karibu sana coach. Na nadhani mnafahamu shughuli yake, kwa hiyo nyinyi ambao mko live mmebahatika, ndio exclusive zenyewe hizi.
Coach Zahera.
Asante. Haya. Package nyingine hiyo.
Umepata? But it's fine. We use
No, it's fine. It's fine.
Karibu coach.
Ya, karibu.
Karibu.
Mwinyi Zahera. Wana huyo anauliza vipi kuhusu Nabi. Nabi yupo hapa. Nabi yupo na anaendelea na kazi yake kambini kama kawaida.
Coach Nabi. Come. Stay, stay coach.
It's fine. Bakia.
Sasa inakuja package iliyokamilika, ya package iliyokamilika. Kwa hiyo Young Africans tuna package ambayo ni nzito na imekamilika. Unaiona hii package? Hii ni package ya uhakika. Usituulize tunataka kufanya nini msimu huu. Usituulize tunataka kufanya nini msimu huu.
Come, come, come.
Sasa usituulize msimu huu Yanga mnataka kufanya nini kwa package hii nzito. Kwa hiyo ndio ujue kuna jambo limekusudiwa. Karibuni sana makoch, KAZE na Zahera.
Asante sana.
Ya, naamini kila kitu kinakwenda vizuri.
Take the three of them.
Huu ndo utatu sasa huu. Hawa wote wanaijua Yanga vizuri sana. Kwa hiyo
Welcome, coach. Welcome.
basi tunaishia hapo. Ilikuwa ni fupi tu ambayo tutaka nyinyi watu kama 400 hivi, shukrani sana. Mmeweza kupata kila ambacho tulikuwa tunawaletea kutoka hapa Samora kwenye ofisi zetu za hizi tunaziita prime office, ni ofisi za business office tunasema hapa Samora. Mmeweza kuyaona yaliyoendelea, burudani kwa kweli. Yanga ni burudani. Hicho ndio kimetokea, tumetambulisha rasmi, tumewarudisha rasmi na kuwatambulisha leo Coach Cedric KAZE ambaye anakwenda kuwa kocha msaidizi wa Young Africans Sports Club, lakini pia Mwinyi Zahera anakwenda kuwa mkurugenzi wa maendeleo ya vijana. Kwa hiyo benchi la ufundi la Yanga limeshiba na limesheheni. Vichwa vitatu vyenye uweledi, vichwa vitatu vyenye akili timamu, vichwa vitatu ambavyo vimeshatingisha nchi hii kwa namna moja au nyingine, vinakaa pamoja kwa ajili ya kufanya kazi ya kuiendeleza klabu ya Yanga. Tunaamini mengi yatatokea.